Hello, leo tunaenda kujifunza ufunguo wa E major. E major, ufunguo wa E tunaanza na hapa namna hii. This is E. Kidole namba 2 kinakamata uzi namba 3, kidole namba 3 kinakamata uzi namba 5 na kidole namba 4 kinakamata uzi namba 4 hivyo kwenye chumba hiki cha pili. Kwa hiyo tunacheza na kidole cha chumba namba 1 na chumba namba 2. Kwa hiyo kodi zetu zinakuwa zimejipanga namna ile. This is called E major chord, this one. Okay, sasa three major friends wa E tunasema kwamba ni A pamoja na B. Kwa hiyo marafiki wa E major, it's A, sorry, it's A, it's A and B. So naanza na E, then tunakuja A. This is A, this one is A. Angalia, this is A major. Then unakuja hapa, unaruka chumba kimoja pale, unapiga B. This is called B major. Unarudi kwenye E yako. Yeah. Unaenda kwenye A, unamaliza B, unarudi kwenye E. This is E, then you go to A, then you go to B, then you go back to A, to E. Embe. This is Embe. This is A. And this is Baba. Okay. Kwa unaweza ukapiga mizunguko tofauti tofauti. This is number 1, this is number 4, and this is number 5. And this is number 1 again. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. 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 Okay. Sasa hii hapa ni modality ya kwanza kufanya pattern za E, kwa maana ya rhythm za E tukiwa tunafuata progression ya 1 4 5 kwenye E major. E. Okay. Sasa unaweza ukafanya pattern ya E ukapiga A na B, lakini A ukaisuspend pamoja na B ukaisuspend. Kumbuka kwamba hizi ni A major lakini ambayo unaisuspend, kwa hiyo inakuwa ni A suspended 2, lakini na B pia inakuwa ni B suspended 2. Bado ukapata kitu kizuri zaidi ambacho kinaweza kukusaidia kwenye muziki wako. Angalia, this is E, kwa hiyo naenda kupiga E A, this is A, lakini nataka nifanye A suspended 2. Ninachokifanya kidole namba 2 na kamata uzi wa 4 na kidole namba 3 hiki na kamata uzi namba 3, inakuwa namna hii. Ni nyuzi mbili tu, mind you, this is only two strings, man, only two strings. This is A suspended 2, only two strings. Unazikamata pale kwenye chumba namba 2 hicho chumba cha A. So this is called A suspended 2. Lakini lengo langu nataka nikamilishe mzunguko kwenye E. Kwa hiyo naupiga hapo, lakini pia naweza nikamalizia E, I mean B suspended 2. Shape kama ile ile ya kwenye A suspended 2, lakini tu kinachohama ni chumba. Hapa ni chumba cha A sharp, halafu kinachofuata ni chumba cha B. Kwa hiyo inakuwa ni B suspended 2 this way. So it's E, then I go to A suspended 2. I like the voicing, eh? Then E, B suspended 2, then back to E.
Baki kama nilivyo, sidanganyi wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu kwenye kipimo, najua nitafika tu. Chorus. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Mtetezi wangu yu hai. Mind you, kodi ninazocheza nazo hapa ni E major, then I'm going to A sus 2 and E sus 2. God bless you. This is Ezekia Chavala. You can visit my YouTube channel. My name is Ezekia Chavala. Subscribe my YouTube channel for more video tutorials. God bless you. See you next episode.